Mafanikio hayaji kwa siku moja. Mafanikio yanakuja kama matokeo ya mchakato, lakini mchakato huo unaweza ukawa ni mrefu, lakini mchakato huo pia unaweza ukawa mfupi. Sasa nataka nikupe mambo makubwa matano ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuongeza kasi yako ya mafanikio. Mambo makubwa matano yatakayokuwezesha wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka. Ni mambo gani hayo? Unaweza kukuta mtu mafanikio hayo hayo anatumia miaka 20 kuyapata, lakini mwingine mafanikio hayo anatumia mwaka mmoja kuyapata. Sasa ni kitu gani ambacho kinatofautiana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine? Ni kasi ambayo wanatumia kuweza kupata hayo mafanikio. Sasa leo nataka tuangalie mambo makubwa matano ambayo yataongeza kasi yako ya mafanikio. Jambo la kwanza tunasema tengeneza malengo mahususi. Hakikisha ya kwamba unajua unataka kufanikiwa kwenye eneo gani. Unakuwa una malengo mahususi yanayoeleweka kwamba mimi nataka nifanikiwe mwaka huu kwenye kujenga nyumba, au kama nataka nifanikiwe kununua kiwanja, au mwaka huu nataka niongeze mauzo yangu kwenye biashara yawe mara mbili ya mauzo niliyopata mwaka uliopita. Kwa malengo yako yanatakiwa yawe mahususi, yanajieleza kabisa kwamba wewe unataka upate kitu gani, nini mafanikio kwako, kwa sababu kitu ambacho ni mafanikio kwangu inaweza ikawa ni tofauti kabisa na kitu ambacho ni mafanikio kwako. Je, mwaka huu unataka uongeze elimu? Kwa hiyo unatakiwa uwe na malengo mahususi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia wewe kasi yako ya mafanikio iwe kubwa zaidi kuliko watu wengine. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuongeza kasi yako ya mafanikio, tunasema ni kutengeneza mikakati ya kutimiza malengo yako. Tengeneza mikakati, tengeneza njia za kuweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha malengo yako, kwa sababu kutengeneza tu malengo peke yake hakutoshi, kwa sababu unaweza ukawa tu na lengo kama mwaka huu nataka ninunue kiwanja, lakini kama usipojua njia gani utazitumia ili uweze kupata fedha za kununulia kiwanja, hiyo lengo halitatimia. Ili uweze kufanikisha lengo lako la kununua kiwanja, ni lazima kwanza uwe una mikakati au njia, unajua kwamba nitanunua kiwanja kwa kuweka akiba labda 20% ya kile kipato nitakachokuwa nakipata. Huo mkakati ndio ambao utakufanikisha wewe kuweza kutimiza malengo ulionayo. Kwa hiyo jambo la pili, hakikisha unatengeneza njia, unatengeneza mikakati kwamba unajiuliza nifanye vitu gani ambavyo nikifanya hivyo nitafanikiwa kuweza kutimiza malengo nilionayo. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo litakusaidia kuweza kuongeza kasi yako ya mafanikio. Lakini jambo la tatu ambalo litaongeza kasi yako ya mafanikio, tunasema jifunze kila siku vitu vinavyohusiana na malengo yako au vitu vitakavyofanikisha malengo yako. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi waliofanikiwa wanacho, au moja kati ya tabia ambayo watu waliofanikiwa wanayo ni kujifunza vitu vinavyoendana na malengo yao. Kwa wewe kama unataka kufanikiwa kwenye biashara, hakikisha kwamba karibia kila siku unapata muda wa kujifunza kwa habari ya biashara ambayo unaifanya. Au kama unataka kufanikiwa kuweza kujenga nyumba, jitahidi ujifunze vitu ambavyo vitakusaidia wewe kufanikisha lengo lako la kujenga nyumba. Au kama unataka kufanikiwa tuchukulie hapa kwenye kuongeza ujuzi ulionao, hakikisha kwamba kila siku unajifunza juu ya ujuzi ulionao. Kwa mfano kama wewe unataka kuongeza ujuzi wa kuuza, hakikisha kila siku unajifunza juu ya ujuzi wa kuuza, na mwisho siku itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa kuongeza kasi yako ya mafanikio kuliko ilivyo kwa watu wengine. Namba 4, jambo la nne ambalo litakusaidia wewe kuongeza kasi yako ya mafanikio, tunasema ni kuwa na nidhamu binafsi. Unatakiwa uwe na kitu kimoja Waingereza wanaita self discipline, kwamba nidhamu binafsi ya wewe kufanya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya bila kusukumwa na mtu awali yoyote. Kama unatakiwa kuamka mapema ili kuweza kutimiza malengo yako, hakikisha unaamka mapema. Kama unatakiwa kuwahi kulala ili kutimiza malengo yako, hakikisha unawahi kulala. Kama unatakiwa upigie simu watu 10 ili uweze kufanikisha malengo yako kila siku, hakikisha kila siku unajinidhamisha kupigia watu simu 10. Kama unatakiwa kufanya mazoezi utimize malengo yako, pengine labda una malengo ya kupunguza uzito, hakikisha kwamba unafanya mazoezi kama ulivyoambiwa na daktari au mtaalamu wako wa mazoezi, ndipo utaweza kutimiza malengo yako. Kwa sababu tunasema hivi, discipline is a bridge between your goals and your success, kwamba nidhamu ni daraja kati ya malengo yako na mafanikio yako. Kwa hiyo unapokuwa unakosa nidhamu, maana yake unavunja daraja kati ya malengo yako na mafanikio yako. Mwisho wa siku utabaki na malengo lakini hautakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ili uongeze kasi yako ya mafanikio, ni lazima uwe na kiwango kikubwa sana cha nidhamu binafsi, kwa maana ufanye vitu ambavyo unatakiwa kufanya bila kusukumwa na mtu awaye yote. Wewe mwenyewe ujihamasishe kuwa na nidhamu binafsi. Jambo la tano la mwisho ambalo litakusaidia wewe kuongeza kasi yako ya mafanikio, tunasema ni kuambatana na watu sahihi kulingana na malengo ulionayo. Kwa hakikisha kwamba unaambatana na watu sahihi.
Kulingana na malengo ulionayo. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mithali kuna mstari mmoja unasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo unapoambatana na watu sahihi, wale watu watakufanya wewe uwe kama wao. Kama wewe una malengo ya kufanikiwa kwenye biashara, hakikisha kwamba unaambatana na watu wenye malengo sawa na ya kwako. Hiyo itakuongezea kasi yako wewe kuweza kufanikiwa. Kuna mstari mmoja unasema, ukiambatana na wavuta bangi tisa utakuwa mvuta bangi wa kumi. Wanasema pia ukiambatana na wafanyabiashara tisa utakuwa mfanyabiashara wa kumi. Ukiambatana na maskini tisa utakuwa maskini wa kumi. Ukiambatana na matajiri tisa utakuwa tajiri wa kumi. Kwa nini?